Hapa kwa ajili ya kutoa taarifa fupi kuhusu maadhimisho ya wiki ya maji ya kitaifa ya mwaka huu 2019. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa azimio namba 7/193 la Umoja wa Mataifa lililotolewa tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka 1992, tarehe 29 Machi ya kila mwaka ni siku ya maji duniani. Kufuatia azimio hili, Umoja wa Mataifa uliwataka nchi wanachama kuanzia mwaka 1993 kutenga siku hii kuwa siku maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusu sekta ya maji kwa njia mbalimbali kama vile machapisho, mikutano, semina, maonyesho na mambo mengine. Lengo kubwa la maadhimisho haya ni kukuza uelewa kwa umma kuhusu umuhimu wa maji katika shughuli za uchumi, kijamii na maisha kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kufuatia azimio la Umoja wa Mataifa, Tanzania imekuwa ikiadhimisha siku ya maji duniani kwa kuandaa shughuli mbalimbali zinazochochea ushiriki wa umma katika kulinda na kuendeleza rasilimali maji. Shughuli hizo hufanywa kwa wiki moja kama nilivyosema, kwa njia ya mikutano, semina, washa na maonyesho na mambo mbalimbali. Ndugu wanahabari, mwaka huu wa 2019 maadhimisho ya siku ya maji yataanza tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu mpaka tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu. Shughuli mbalimbali zimepangwa kufanyika katika wiki hii ya maji, zikiwemo kama ninavyosema, kutakuwa na mikutano, washa, semina, maonyesho pamoja na ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maji inayoendelea hapa nchini. Ndugu wanahabari, katika kutambua umuhimu wa kufikia malengo yaliyowekwa ya kupanua huduma ya maji ifikapo mwaka 2020, kauli mbiu ya siku ya maji ya mwaka huu imepangwa kuwa hakuna atakayeachwa, kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa wote katika dunia inayobadili tabia nchi. Kauli mbiu ya mwaka huu tunasema hakuna atakayeachwa. Ndugu wanahabari, pamoja na shughuli mbalimbali zitazofanyika nchi nzima ikiwemo ukaguzi na uzinduzi wa miradi, mikutano mitatu imepangwa kufanyika kitaifa katika wiki hii ya maji. Mkutano wa kwanza utaanza tarehe 18 mpaka tarehe 19 mwezi huu. Mkutano huu wa kitaifa wa mwaka wa maji utashirikisha wadau na wataalamu mbalimbali wa sekta ya maji utakaofanyika katika mkumbi wa mikutano wa hoteli ya St. Gaspar mjini Dodoma. Katika mkutano huo, wadau mbalimbali wa maji watashiriki na kujadili tafiti na mafanikio na changamoto mbalimbali kwenye sekta ya maji. Pili, tarehe 20 mpaka tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka huu kutakuwa na siku maalum ya EWURA itakayofanyika huko Dodoma. Katika siku hizo mbili, EWURA itazindua na kuwasilisha ripoti ya utendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira nchini ya mwaka 2017-18 na kuwashirikisha wadau kuhusu shughuli za udhibiti katika sekta ya maji. Na mwisho, tarehe 22 mwezi huu, katika kuhitimisha maadhimisho ya wiki ya maji, kutakuwa na mkutano wa mapitio ya sekta ya maji huko Dodoma. Mkutano huu ni maalum kwa wadau kutathmini utekelezaji, mafanikio na changamoto mbalimbali katika programu ya maendeleo ya sekta ya maji hapa nchini. Ndugu wanahabari, mbali na maadhimisho katika ngazi za kitaifa, Maadhimisho ya wiki ya maji yatahusisha shughuli mbalimbali katika ngazi za mikoa na halmashauri zote nchini.